Boxer tuonekana kwamba katika Tanzania tuna hamasa kubwa katika michezo. Kwa hiyo na leo Mungu amesaidia, matunzo mengi yametoka katika upande wa maboksa. Kwa hiyo nimefurahi zaidi yani.
Sawa. Wewe umependezwa na tuzo ya nani katika upande wa boxing?
Mimi siwezi kuchagua mmoja au wawili. Mimi nimefurahi tuzo za wote zilizotoka. Kwa sababu kama ulivyoona refa wetu amepata tuzo ya na mwanamichezo tena mwingine bondia mwenzetu dada yangu Mwakamele amepata tuzo. Kwa hiyo matunzo yaliyopatikana kwa mimi kama mwanamichezo wa Tanzania kwa kweli nimefurahi kiasi kikubwa sana.
Tumekumisi ulingoni. Nini kinakuja?
Kwanza kwa mimi hapa kwa sasa hivi kwa sababu bado sijapata fight na siwezi kaongea lolote kwenye ulingo kwa sababu bado sijapata fight. Ila wadhamini wangu sasa hivi nashukuru wananiandaa vizuri na wananipambania kwa juhudi kubwa. Inawezekana mwezi wa 7 likaja jambo lolote kwa Tanzania.
Umeshaiandaa ngumi ya mwezi wa 7 ama?
Ngumi ya kwanza, ngumi ya kuiandaa mwezi wa 7 bado sijaiandaa. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi, na tarehe za shughuli zinapofikia muda wote wakati wote kwenye fight huwa lazima nizitangaze ngumi gani inakuja sasa na pambano hili linafuata slogan gani. Kwa sasa hivi sitaweza kuwatangazia Watanzania nikawaletea uongo wakati sina fight. Ya, kwa hiyo ngumi nitakuwa naipeleka kwa nani sasa? Itakuwa ni uongo. Kwa hiyo natangaza kitu ambacho kipo na kitafanyika. Ya.
Bwana Mandonga, juzi tulikuwa pale Magomeni Mikumi kwenye press ya iliyomhusisha Mada Maugo, lakini Karim Mandonga hakuonekana. Ni rematch ya Mandonga na Mada Maugo. Nataka utuambie nini ambacho kilipelekea usiwepo kwenye lile tukio. Simu ilipigwa haikupatikana, lakini Mandonga inasemekana ulionekana maeneo ya Ubungo. Pambano lako wewe na Mada Maugo la marudiano lipo?
Kuto kuwepo au kuwepo siwezi kukuongopea kuongelea kitu ambacho katika kichwa changu hakipo. Kwa sababu pia Mandonga mtu kazi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Toka nilipoingia katika tasnia ya mchezo wa boxing, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kuumwa. Hilo cha kwanza, nitoe shukrani kubwa sana. Unajua sisi binadamu kuna malaria, kuna homa za aina tofauti. Kwa hiyo ukipata matatizo ukaumwa, unaweza ukasema. Lakini mimi hapa kwa wadhamini wangu nadhani katika upande wa afya wanaangalia sana. Kwa mfano kama nikimwangalia Robi One Pharmacy, Robi One Pharmacy anaangalia kwa bidii zaidi. Nikimwangalia mdhamini wangu Rhino Perfume ni mtu ambaye anaangalia kwa umakini sana. Na nikiangalia wadhamini wangu wa Boxer HD 125 bwana Mo anaangalia kwa bidii sana. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, kusema swala la mtu anaumwa nitakuwa naleta uongo au na matatizo yoyote. Zaidi nimepata ripoti kwamba kuna fight ya Karim Mandonga na Mada Maugo, na nilipopata ripoti nikawaambia siku zote siwezi kuiongelea mechi kama sijasaini. Nikisaini najua ugomvi upo, lakini kama sijasaini nitakuwa na wadanganya wa Tanzania na sio jambo jema. Na mimi sipendi kuwa mtu muongo muongo, napenda sana niwe mkweli, Watanzania wote wajue.
Haujasaini Mada Maugo? Ama Karim Mandonga hujasaini pambano lako na Mada Maugo?
Sijawahi kusaini fight hiyo. Ningekuwa nimesaini nadhani ningekuwa nimewatangazia waandishi wa habari. Inawezekana yani promoter aliandaa hiyo fight, inawezekana yeye labda ana muda wa kunifuata mimi, tukakaa chini tukasaini fight na jambo limeenda, lakini mimi sijasaini, ndio maana hujaweza kuniona. Ya, kwa sababu mimi ungekuwa umeniona sehemu yote basi ujue nimeshasaini kazi yangu. Sababu Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi, huwa sipendi ubabaishaji kwenye taifa la Tanzania. Ya.
Lakini uko tayari kurudiana na Mada Maugo?
Sio niko tayari bondia yoyote nikimtoa tu Kiduku na Selemani Kidunda, bondia yoyote anatokea mbele yangu, yani napita naye kama kipanga.
Aje Hassan Mwakinyo, aje nani?
Yani sio huyo unanitajia majina, mimi sitaki kutaja majina. Kwa sababu nikitaja majina nadhani katika orodha zako itakuwa na kudanganya. Maana watakuwa mabondia wengi na wataja wakati ugomvi wenyewe huko hapo. Ila kwa hapa nilipo mimi ukinisainisha hata hapa saizi nilipokuwepo, uniambie Mandonga na kusainisha pambano na bondia fulani mnapigana usiku huu, mimi niko tayari muda wote.
Mandonga, kwa nini sio Twaha Kiduku na Kidunda? Kwa nini huwataki hao?
Ya Selemani Kidunda ni cha kwanza ni kuanzia Twaha Kiduku. Twaha Kiduku ni mtoto wangu. Yaani upande mdogo wangu lakini upande mtoto wangu.
Okay.
Ya, kwa sababu tunapoongelea katika mabondia wa Tanzania, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mabondia wa Tanzania wote wa mabondia unawaona Tanzania wanaopigana sasa hivi, mimi ni wadogo zangu. Mimi ni kaka yao. Lakini kiumri mimi ni mkubwa, ila kimaumbo mimi ndo ni mdogo, nimeshuka sana miaka. Ya, Kwa sababu mpaka sasa hivi nimekuwa Serengeti Boys na miaka 15. Ya, lakini nikwambia Twaha Kiduku ni mtoto wangu, mdogo wangu, nilomfundisha ngumi sisi wenyewe, kwa sababu alikuja jimu yetu, alikuta sisi tunacheza mchezo wa ngumi. Na Twaha Kiduku baada ya kuwa naye tulikuwa jimu moja, ni mtu ambaye tunapendana, hamna mfano. Mimi nampenda Kiduku, Kiduku ananipenda mimi.
Kwa hiyo huwezi kuwa na ugomvi naye.
Yaani itakuwa ni uongo, nitakudanganya kwa sababu utanipa fight na Kiduku, naweza nikaleta uongo ambao haufanani na watu kibao wakasema sio kweli bwana, hatuibiwi staili hiyo, inakuwa sio kweli. Kila shetani na mbuyu wake. Na tukirudi Selemani Kidunda, Selemani Kidunda tulikuwa tunagombea jina. Yeye alikuwa Selemani Kidunda Mtumbadi na mimi Mandonga Mtumbadi ndo mtu kazi. Sasa ikafikia wakati yule akakubali mwenyewe Selemani Kidunda, yeye akasema bwana, kuanzia sasa mimi jina hilo nakuachia. Mimi nitaitwa nusu mtu nusu jini, yani jini makata. Kwa hiyo ikabakia Karim Mandonga Mtumbadi. Kwa kweli hata kambini kwao nimekaa sana pale jeshini. Kwa hiyo sio ni mtu ambaye nikamwongelea mabaya. Kocha wake Bamutu na mimi ni kocha wangu huyo huyo. Kwa hiyo dakika ya mwisho ukisema kuna ugomvi itakuwa ni uongo. Ila mabondia walobakia, bondia yoyote napita naye kama kipanga muda wote wakati wote.
Wote unaruka naye. Bwana Hassan Mwakinyo kashinda juzi.
Hata kama hatujasaini, yani hata kama hatujasaini tunazoa ugomvi tu la kule iko hapo. Mimi naruka naye hapo hapo. Yeah.
Hassan Mwakinyo amepata ushindi juzi, lakini pambano lake lilikuwa la masongo mingo mengi sana. Wewe kama mwenzio, wakati unaona bonde mwenzako anapitia wakati mgumu namna ile, ni nini ambacho uliweza kufikiri?
Unajua kila shetani na mbuyu wake wanasema siku zote. Mimi bondia namkubali Hamisi Mwakinyo. Nangu sana kubali kupita uwezo. Kwa hiyo ukiniambia kama huyu mcheza baikoko, hamna maneno yake ya uongo uongo tu. Sio bondia tunamuongelea kwa Tanzania. Tanzania wapo mabondia ambao tunawakubali. Kama tukitaja Tanzania mabondia wazuri wapo wengi tu, lakini sio huyu mcheza baikoko. Ya ndio maana ukaona pambano lake likawa kama la mchongo. Yaani siku watu wamepigana yeye hajapigana, siku wasiopigana anaenda kupigana yeye peke yake. Hamna kitu kama hicho. Haijawahi tokea hiyo.
Mi nikupe pole sana kukiachana na boxing, timu yako ya Simba ifanye vizuri.
Ai bwana, mbona nigusa vibaya sana? Mimi mwananchi mzee.
Wewe mwananchi.
Kaka.
Au umehama?
Yaani mimi sijawahi kuhama.
Kalijua.
Yaani mimi sijawahi kuhama. Marehemu mamangu alianza kuipenda Yanga. Na Yanga niliweza kuijua toka ilipoingia chakula cha msaada kipindi hicho kuna mahindi ya Yanga.
Unga ya.
Basi mimi Dar es Salaam na Yanga Africa ndio toka mwaka huo. Katika vyama vyangu hapa Tanzania, chama cha mpira au timu ya mpira naipenda Dar es Salaam chama tawala. Sijawahi nimefurahi sana kuiona na Yanga Afrika. Na sio tunzo tu, wasingetoa tunzo wangekuwa na chuki binafsi. Kwa sababu wameona burudani yenyewe kama Engineer Hersi anapambana na Yanga Afrika kiasi gani, wakina Ally Kamwe wanapigana kiasi gani mpaka Yanga Afrika ikawa nafasi ile.
Inasemekana engineer anaweza kumleta Chama mwakani pale.
Yaani usajili wa timu, kama timu yake imefanya vizuri kwa mwakani lazima ajipange vizuri zaidi ili Dar es Salaam na Young African ndio timu bora kwa Tanzania. Tukitoka hapo labda timu yetu itakuwa wote watu wa Simba, Yanga, Azam, nani mmoja kwenye taifa tu.
Na unampenda mchezaji gani Yanga?
Naamini Dar es Salaam Young Africa naipenda wengi sana sasa. Na wapenda ni wengi sana. Kwa hiyo nikusimulia nitataja timu nzima sasa mwisho.
Mmoja.
Bwana. Mbona nipo kazi ngumu sana mzee.
Mmoja.
Bwana. Kama mmoja mimi nitakuwa nampenda Pacome tu bwana.
Zuzwa.
Ya.
Nini unakikubali kwa Pacome?
Burudani zake, unajua siku zote mtu machachari lazima ukubalike. Yaani
Enzi zile mnapiga piga bridge ulipiga?
unajua wanasema siku zote mjini uje na akili, tabia utazikuta. Sasa mimi sijafuata tabia za mtu, mimi nimekuja na akili yangu na angalia burudani zinazotokea mjini. Kwa hiyo burudani nayoiona mjini inanifurahisha, basi mimi nishabikie kwa zaidi. Mbona kama leo nimekuja Karim Mandonga mtu kazi, sijapata tunzo la aina yote. Lakini matunzo waliopewa nimefurahi zaidi kwa sababu kimetendeka kitu cha haki na tumeangalia mwamuzi bora, tumeangalia dada yetu alivyopambana sana, sawa bwana Mwakamele, tunaangalia. Yaani kwa hiyo wanapotoa tunzo mimi naamini sio ni watu ambao wanabahatisha na wanafanya kitu ambacho kipo kwenye taifa.
Asante sana bwana.
Asante sana.